Unaniambia mambo ya watoto, si ndio? Umesema mimi sasa nilikwambia uende uweke sindano kwa mwili yako. Hadi unaniuliza mimi sindano inakaa kwa mwili miaka ngapi?
Ndio nakwambia ilitoka, iliisha.
Iliisha lini?
Niliitoa, sawa.
Iliisha lini kama hujaniambia?
Unajua hata kuiweka nilikuwa na reasons.
So reasons ndio inafanya unaniletea watu sasa kwa nyumba juu wewe umemaliza sindano.
Sawa, zenye siwezi kuambia. Unasikia?
Sasa unataka kunisalishia mtu, si ndio?
So, unajua
Unataka kuniletea mtoto kama hata si wangu, si ndio? Na tulikuwa tumepanga na wewe.
unanishangaza. Unajua unanishangaza.
Tulikuwa tumepanga na wewe nini?
Hata ungekuja nao watu wenye ulikuja nao akina hawa, unakuja
Hello, what's up my good people? It's your girl D and welcome back to my YouTube channel. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe na umeturn on notification. Anytime na post unapata video na unaenda kuwatch. So thank you so much for wale wamesubscribe. I know I love you so much. To my team strong, know that you mean a lot. Like you're everything to me and I will always appreciate you. So as you kama uja watch my previous video, and watch so that you understand what is going on. Juu najua kama umeanza kuwatch hii utaelewa nini inaendelea, kwa sababu si kila kitu nitaongea hapa. So kama huja watch on my previous video, go watch it. Make sure you comment and you share. So as you vile mnaniona niko na Sam na mke wake. Hey, vile maneno iliisha haikuisha poa. That's why I decided nikasema hey, wacha niwaite juu si vizuri watu wakosane. They can talk na vitu zikuwe wazi. Ndio maana unaona wako hapa. So Sam, ukoaje?
Niko fiti.
Ukoaje?
Niko poa.
That's good. So Sam, nimewaita hapa, nataka you talk with your wife. Muulizane maswali. Kiwanja ni yenu. But acha niweke hii but like msi argue. Isikuwe vita. Sitaki ikuwe vita. So unajua vitu mkiongea polepole ndo at least mtaelewana, but mkiongea kila mtu ako juu hamtaelewana. So Sam, nakupea hii time uulize mke wako maswali.
Hey, Tiana, nashukuru sana. Kitu ya kwanza ningependa kuambia hata sina furaha kwa roho yangu kwanza juu venye naangalia huyu mtu wenye anakaa na yeye sahii, kulingana venye anafanya ama ile mambo ananifanyia sahii, mimi nimekasirika na yeye sana, hata sina ruhusa yoyote ya kumuita mwanamke sahii kwa hii boma yangu. Juu sasa ile mambo kama venye anafanya sahii, unampata yeye analeta mwanamke mwingine kwa nyumba, analeta mwanaume kwa nyumba, sijui anafanya vitu gani hizo. Na nikijaribu kumuuliza, kuna ile mambo anajaribu kuniambia yenye hata sielewi. Even she have the audacity ya kunirudishia maneno yenye hata mimi sitaki kusikia sahii. Juu nikiongea sahii.
I know, but ndio maana nimekuita. So muulize tukiwa hapa. Na ukiulizwa tafadhali jibu mume wako vile anakuuliza. So wewe unaweza muuliza, eh? Sahi ndio maana niko hapa by the way, na I will make sure everything imekuwa sawa.
Okay. Jasmine, mimi ningependa kuuliza sana na unyenyekevu. Ni nani ulikuwa na yeye kwa nyumba? Na ni walikuwa wanafanya nini kwa nyumba yangu? Hiyo kitu haijanifurahisha andili saizi, waje nikule temba yangu uniambie ni nini kilifanyika hadi venye sasa niliwapata pale mkiwa ile mnafanya hiyo maneno yenu.
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya. Ule msichana ulikuta hiyo siku ni rafiki yangu.
Hakuna kitu mlikuwa mnafanya. Nini mlikuwa mnafanya kwa kitanda yangu?
Na huyo kijana alikuwa boyfriend yake.
Kijana ni boyfriend yake. Wewe na hiyo kijana mlikuwa mnafanya nini kwa kitanda?
Hakuna, wewe ulipata tukifanya kitu gani?
Sikupata mlifanya kitu, si ndio? Mlikuwa mmejifunga tawe kwa nini?
Nilikuwa natoka kwa bafu.
Kwa bafu na ya msichana mwenye alikuwa pale alikuwa anatoka bafu. Kwani mlikuwa mnatoka bafu nyinyi wote?
Ni venye nilikueleza, rafiki yangu aliniomba aliniambia aliniomba room.
Hakuna cha kunieleza. Mimi nimekuuliza swali nijibu venye nimekuuliza swali. Ni nini wale watu walikuwa wanafanya kwa nyumba?
Mi sijui juu rafiki yangu aliniitisha room na nikampea hiyo ya kando.
Wewe msichana uliniambia huyo msichana ulimuita kazi. Na msichana mwenyewe akasema uliitwa kazi ya kuosha. Itakuwaje tena unaniambia ati alikuomba room?
Alikuja na boyfriend yake, ukweli aliniitisha room juu hakuwa na pesa ya kulipa.
So nyumba yangu imekuwa lodging, si ndio?
Si lodging, kwani ni mara ya kwanza mimi kuhost marafiki kwa hiyo nyumba?
Na room.
Si hata nimekuwa na host friends ukiwa.
So nyumba sasa ni B&B.
Na wamekuwa wanakuja na maboyfriend zao.
Nimekuuliza swali, nyumba yangu sasa imekuwa B&B.
Mbona sasa huyu mmoja iwe uone ni big deal? Si walikuwa wanakujanga ukiwa wanaoga, kwani kulikuwa na shida? Kuna kitu tulikuwa tunafanya?
Wangekuwa wanakuja nikiwa, ningekuuliza maswali kama hiyo.
Kwani babe, nikuulize, hiyo ni mara ya kwanza wewe kuona wanafiki zangu wamekuja na boyfriend zao wanakaa kwa hiyo nyumba?
So wanakujanga wakati niko ama wakati siko.
Ni mara ya kwanza? Kwani hawajai kuja? Sijai host, hatujai kuwa na party marafiki zangu wakakuja na boyfriend zao.
Mimi nakuanga na time ya kukaa kwa hii boma. Nakuanga na time ya kukaa kwa hii boma. Kama saa hizi nimekaa nje miaka 2. Hiyo miaka 2 nini ulikuwa unafanya? Hadi saa hii hiyo kitu ikuje ifanyike saa hii.
Mimi hakuna kitu hata nishaifanya bila kukuhusisha. Hata nifanye kitu chochote lazima nikuombe ruhusa.
Bila kuni. Sasa wewe venye ulikuwa unaniambia huyo mjamaa na huyo mdem wenye walipatikana pale, unasema walikuwa wamekujia hiyo room. Hiyo room kwani siku hizi unauza pesa ngapi?
Nani alikwambia nilikuwa nauza?
Wewe umeniambia ilikuwa ni room.
Nimeshinda nikikueleza hadi hiyo siku nilikuambia rafiki yangu hakuwa na pesa ya kwenda kulipa room huko.
Ulini. So unajaribu kunichanganya akili yangu.
Sawa. Okay. The thing is, aliniambia anakuja kunivisit lakini anakuja na mgeni. Mimi hata sikuwa najua mgeni mwenye anakuja naye anakuja na boyfriend yake. So venye alifika, mimi nikamwona na mwanaume akaniambia ni boyfriend yake. So ningemfukuza ama
So sasa unataka kunibadilisha statement, si ndio? Hiyo statement yenye ulikuwa unaniambia na saa hizi statements zimekuwa tofauti.
sikubadilisha.
Ulikuwa unaniambia msichana amekuja kazi, kijana ni rafiki yake.
Mimi sikukwambia hivyo, sikukwambia hivyo.
Saa hizi unasema ni marafiki wale. Hukuniambia hivyo?
Yeah.
Uliniambia nini?
Sikukwambia hivyo. Mimi nilikwambia ni rafiki yangu alikuja, alikuwa na issues huko kwake. So alikuwa anataka at least ni mhost for some days.
So unaongea hivyo juu wako ama unaongea hivyo juu unajua chenye unaendelea?
Akaniambia anakuja na mgeni. So kukuja na mgeni si nilikwambia hiyo siku waulize.
Uliniambia niwaulize? Ningeuliza ndo uniambie nini wewe? Unaniambia nini?
Hapana, si hiyo siku si nilikwambia waulize. Si alikuwa hapo, mbona hukumuuliza?
Diana, unajua huyu mwanamke kulingana venye ananifanyia kwa hii boma, mimi hata sina furaha kwa roho yangu. Na naweza kutoa hapa sasa hivi uende kwa wazazi wako na ukuje na wao hapa, ama nikuje huko kama nitafeel roho yangu vizuri. Na kama sitashughulika na wewe, ukae huko kwenu kabisa. Juu sitakuwa na sacrifice kila kitu hapa juu yako.
Usi nini, usi nini, usi hasira, hasira, najua kaa tu.
Hasira yangu inaenda juu, lakini ni venye najua control hasira, lakini wewe kitu ningekufanyia hata ile siku yenye niliwapata hiyo ningewafanyia kitu mbaya, lakini venye nilijaribu kucontrol hasira yangu.
Sam, Sam, hebu kaa chini kwa sababu najua uko na hasira but cool down tu.
Unasikia? Okay, nimecool down.
Na vile unaulizwa wewe, my dear, unaulizwa swali and then you are insisting on one thing. Ati ni rafiki yangu alikuja akaniomba room. Why are you insisting?
Ah ah.
Mbona mume wako anataka kujua ukweli?
Unajua kwanza ngoja kwanza, ngoja kwanza. Pia wewe niko na shida na wewe. Unasikia? Ulikuwa unakuja kwangu kufanya nini?
Shida gani uko nayo? Shida gani uko
Sasa
Unajua
nayo kwake?
let me tell you.
kwanza wewe ndio chanzo ya hizi vitu zote zina happen.
Let me tell you, I wanted to explain
Unajua wewe ndio chanzo ya hizi vitu zote.
Sasa unarudisha kesi kwake.
even now bado hujani
Unarudisha kesi kwake.
Hapana, unajua najaribu kuwaelezea.
Unanijibu mimi au unajaribu kumuelezea?
Na kwanza huyo mwanamke ulikuwa unakuja na hiyo siku ulikuwa unakuja naye kufanya nini?
Si alikwambia yeye ni nani?
Umekuja na watu wa kamera, mumejaa kwa nyumba, sina hata privacy.
Alikwambia ni nani?
Sina hata privacy.
Alikwambia yeye ni nani? Alikwambia ni nani?
Kwani uliniambia we madamu, nilikuuliza we ni nani?
Unamuuliza, unamuuliza, unamuuliza. Niulize mimi yeye ni nani? Nani anakupea ruhusa ya kumuuliza yeye ni nani? Unataka kujua yeye ni nani?
Hiyo nyumba yenye alikuja, hiyo nyumba mlikuja na yeye umeshikana shikana na
Niambie wale watu walikuwa kwa nakuuliza, niambie watu walikuwa kwa nyumba ni kina nani?
usi nini
si ni
Si
usi
rafiki yangu.
ni rafiki yako nani?
Sam, don't.
We mama, mimi nakwambia hivi, kuanzia saa hii kwa hii boma yangu hautakaa, na kama utakaa, mimi afadhali nikae nje.
Juu nimefanya nini? Juu mimi nimefanya nini?
Ushaniharibia reputation yangu kabisa hadi nimefika mwisho saa hii.
Wewe ndio umetaka aibu ndogo ndogo.
Unasikia?
Kama ulikuwa unakuja sijui unakuja surprise.
Come, kaa chini Sam, kaa tu chini.
Kwanza hata Sayona niuliza sijui nani alikuwa kwa nyumba, nani alikuwa kwa nyumba. Wewe umekaa nje miaka mingapi?
Miaka nakaa nje kwa sababu yangu ama nakaa nje kwa sababu ya kazi?
Umekaa nje miaka mingapi? Okay, mimi ni nani kwako?
Wewe si ni bibi? Si kila kitu kwa hii boma nafanya?
So nikiwa
Kila kitu kwa hii boma nafanya.
naongea
Unaongea nini? Kwani sasa hii wewe unataka kuongea mbele yangu?
nikiwa bibi yako, nakuuliza nikiwa bibi yako, ulikuwa umenileta hapa kwa nyumba, ulikuwa umenileta kwa nyumba yako kukaa hapo kama maua?
Eh? Oh,
Ama unaona ni ng'ombe mingi sana ulipeleka kwetu, ukaona kuja ulete uchukue ng'ombe ingine uweke kwako. Ulikuwa umenileta kufanya nini kwako?
so sasa hii uko na kiburi, ushamea kiburi, si ndio?
Si kiburi. Unajua nasikia umenifikisha mwisho. And I also have a right to nini?
Nimekufikisha mwisho.
Mimi nahitaji privacy. Ulikuwa unakuja na kamera, umenipata sina nguo. Unajua ushanitangaza tangaza pale, hata sijui hao tuliotoa wapi.
Privacy. Privacy.
Umeshanitangaza tangaza huko kote ati sijui ulikuwa unawaleta kufanya, ulikuwa na prove nini?
Privacy kwa nyumba yangu.
Nini ulikuwa unajaribu kuprove?
Kama mlikuwa watu watatu, mlikuwa watu watatu kwa privacy kwa nyumba yangu, mlikuwa mnafanya nini kwa watoto?
Nikuulize. Kwanza unashinda unanishinda, sijui mwanaume, sijui mwanaume.
Unaniuliza nini?
Huyu mwanaume mwenyewe ulipata tukifanya nini?
Unaniambia nini?
Ulipata tukifanya nini?
Unaniambia nini?
Ulipata tukifanya nini?
Yaani unajua sasa nikiendelea kukaa hapa ni kama nitaleta shida.
Juu sasa huyu Jasmine, Jasmine unaniambia
Unajua kwa heshima tu.
Ndio nakuuliza, ulipata tukifanya nini?
nini? Unaniambia nini?
Ulipata tukifanya nini?
Kwa kitanda yangu mlikuwa mnafanya nini?
Ulinipata unajua sijui ama kitu yenye nakuuliza ama ni tizo umefanya mingi ama umeona mengi akili imeruka.
Kwa kitanda yangu mumelala na mwanaume.
Nakuuliza ni nini umenipata nikifanya? Ulinipata nikifanya nini?
Kwa kitanda yangu mlikuwa mnafanya nini? Unataka pia niongee je mlikuwa mnafanya kwa kitanda yangu?
Aya. Aya, sawa.
Kama ni nguo mmetoa, mlikuwa mnafanya nini nyingine?
Sawa bwana, aya, sawa bwana.
Eh?
Nimekaa kwa nyumba yako miaka mingapi?
Miaka 10 na.
Miaka 10 na. Ni nini naonyesha kwamba mimi ni bibi yako? Kunichukua kwenda kwetu kulipa watoto ng'ombe wenye ulilipa. Nikuje niweka hapa kwa nyumba. Ulikuwa unaleta hapa kufanya nini?
Sasa wewe, juu sasa juu siko umetake advantage, si ndio? Hadi umefika.
Ni nini yenye ushaifanya kwa maisha yangu ika prove you are my man, you are man?
Ni vitu gani nimekufanyia?
Vitu gani?
Ni vitu gani nimekufanyia wewe?
Watu wacha na hizi vitu, sijui tu pesa, sijui vitu gani.
Wewe unataka nikufanyie nini?
Someone else can do them for me.
Unataka nikufanyie nini?
Unasikia? There are so many people out there who can do them for me.
Unataka nikufanyie nini ndio ukuwe sawa? Unataka
Miaka mimi watu wa kwenu, mi ndio shida, siwezi sijui na shinda nikijaza choo. Na shinda nikijaza choo. Watu wa kwenu wanashinda wa kwenu wanashinda wakinilaumu.
umejiuliza shida iko wapi?
Hata wewe unaweza kuwa wewe ndio kuna shida wewe.
Shida ni mimi.
Unaweza kuwa hata uzai, lakini mama yako kila dakika anashinda ananiweka kwa mdomo, huyu mwanamke anajaza choo.
Oh, sasa ni mimi niko na shida. So sasa umefikia hapo. Eh?
Najaza choo gani?
Sasa wewe sasa hivi unaongea venye unataka.
Sasa hivi umekuja unaniwekea maneno sijui umenikuta na mwanaume. Wewe mwanaume umenipata nikifanya nini na yeye?
Aya, Jasmine. Nakuomba utulie. Hiyo ni maneno gani unaongea sasa? Hiyo ni maneno gani unaongea?
Unajua acha Sam nimuulize mke wako swali.
Muulize.
So nikuulize my dear, umesema it's okay,
Mimi si dia wako.
Yeah.
just anyone that Jasmine. Hivi wewe mume wako anakuuliza alikupata na towel na mwanaume kwa kitanda, hiyo itaashiria nini? Like inaonyesha nini eh?
Kwa hiyo bedroom niko peke yangu.
Like you, all of you mlikuwa na towel.
Unajua unaniuliza maswali zingine za upuzi. Okay, nataka unisaidie huyu mtu umweke at least sense kidogo kwa akili yake, kwa sababu ni kama ameenda huko huko
Unasema nini?
ni kama ameenda huko, umeenda huko umezurura zurura huko.
So sina sense. Kuja hapa.
Umeenda huko umezurura zurura huko, ni kama sense zimepunguka.
Kuja, kuja. Nimekwambia ukuje hapa sasa.
Mimi nataka
Hii ndo uniambie ukweli yenye unataka kusema.
hata
Umeniambia mimi nimekuweka kwa hii nyumba, hujui yenye unafanya kwa hii nyumba, si ndio?
ndio nakuuliza hizo 10 years. Kuna hata mimba yenye ushainipea ikatoka.
Eh?
Kuna mimba tu, kuna mimba yenye ushainipea ikatoka. Hata unaweza kuwa wewe ndio shida, lakini watu wa kwenu niko tu kwa midomo, kwa midomo, kwa midomo.
Wewe si uliniambia? Si uliniambia tujipange?
Wana disrespect kisa na maana walikuja na tung'ombe.
Uliniambia tujipange. Na ukaenda ukaweka wewe mwenyewe family. Si uliweka family kwa hiyo mwili yako? Hadi sasa hizi uko na sababu zako, alafu sasa hivi unaniambia mimi ndo niko na shida.
Nilikuwa na sababu zangu.
Wewe unaniambia mimi niko na shida na wewe ndo unajua shida yako.
Kwani washaisikia kuna familia ya miaka 10? Washaisikia kuna familia ya miaka 10?
Wewe uliniambia mimi nilikuwa najua. Si wewe uliniambia kunayo? Na nikakupea pesa ukaenda ukaweka mwenyewe.
Sawa, for information iliisha.
Sasa hizi unaniambia vitu kama hivi. Unataka mimi nipasuke kichwa ndo uniambie nini wewe? Iliisha nini?
Lakini after hiyo family kuisha, ni nini umefanya kama mwanaume? Sio ni mwanaume unazurura huku kwa nyumba, niko uji, umenipost, mnanishika video nikiwa uji, hatungekuwa hapa.
Iliisha nini? Kama singekuja na wao, kama singekuja na wao. Yeah? Kama singekuja na wao hii mambo ingejulikana.
Unasikia?
Tungekuwa wapi?
Hatungekuwa hapa.
Tungekuwa wapi?
Umekuja na watu wamenishikashika nikiwa sina nguo, saa hii kila kitu iko about me.
Tiana, nimeona hata kichwa yangu sasa imejaa sana. Mimi nataka huyu mwanamke jina atafanya aniitie ule msichana mwenye alikuwa na yeye hapa na ule kijana mwenye alikuwa na yeye hapa, ndo tutaendelea kuongea. Naomba hivyo tafadhali. Na nimeenda, nikirudi wewe kama wale watu wajakuja, nitakufanyia kitu yenye hujajua.
Eh?
Kitu yenye unaweza nifanyia ni kunipea mimba. If you think you are a real man,